Seneta, siku muhimu sana. Rais ametoa wito kwamba vijana wajitokeze kuwania nyadhifa mbalimbali ili pia wawe katika serikali. Pengine you are one of the example.
Kwanza kabisa leo ni siku muhimu sana kwa chama chetu cha kitaifa, chama cha UDA, kwa sababu tunaenda kufanya uchaguzi ili tuweze kupata wawakilishi wa chama chetu kuanzia kule mashinani tukielekea kule juu. Na nimekuwa hapa kushuhudia wingi wa vijana wamejitokeza, wengine ni wagombeaji wanataka kugombea nyadhifa mbalimbali ili waweze kuwakilisha chama chetu, na mimi ninawa encourage, ninawatia moyo waendelee kushikilia na kupigania nafasi zenye ziko available katika chama chetu. Sisi pia kule Baringo, mimi leo pia ningekuwa kule nyumbani ili niweze kuweza kupiga kura yangu kuchagua wenye watawakilisha chama chetu, lakini Baringo ni miongoni mwa counties ambayo tuko na challenges kidogo. Some parts of Baringo kuna polling station yenye tumepostpone, tunapiga next week, so those postponed polling stations is among my polling station. So mimi nilikuwa nimekuja tu hapa matembezi nikiwa na kiongozi mjumbe wenu, nikasema wacha nitembee hapa nishuhudie vile mambo ya uchaguzi inafanyika, na nimeshuhudia hali ya utulivu, vijana wako sawa, vijana wa nyumbani wamegombea, na nimeweza kuwahoji miongoni mwao na wamesema yeyote atakayeepuka kuwa mshindi sisi tutaweza kuunga mkono, kwa sababu wote pia ni watu wa chama na hakuna mtu wako na nia mbaya. Mwenye atashinda wamesema watamshikilia na kuendelea kufanya ile uchaguzi kwa ile level ya juu. So nyinyi mfanya kazi mzuri, na chama chetu ya UDA ni chama cha kitaifa, si chama cha village kama ya wale wengine. Kwa Kenya mzima leo imefanya uchaguzi na pale mbele hii ndio chama itashikilia serikali, hii ndio chama ya hapo kesho. Mimi nikisimama hapa, mimi ndio nimetoka uchaguzi juzi na nilichaguliwa kwa chama cha UDA, na wakati tulimaliza nomination, sisi kule Baringo ni UDA zone. Wakati tulimaliza nomination ya UDA, mimi siasa tulimalizia nomination, na hata 2027 ile election tutafanya ya nomination, atakayeibuka kuwa kushinda tikiti ya UDA, hawa ndio watawakilisha na watachaguliwa. So mimi nawatakia mazuri wale wote ambao wameweza ku candidates. Mimi may the best candidate win, na wenye watashinda na wenye watashindwa, tuendelee pamoja na kushikilia chama chetu.
Hivi karibuni rais amekuwa kwako Baringo akaahidi maendeleo kemkem, na ingine ishaanza tayari. Pengine kama kiongozi, what is your value addition na unajisikiaje kwa wananchi?
Kwanza kabisa najisikia vizuri, nashukuru wananchi wa Baringo kwa kunichagua kunipatia hiyo nafasi. Jana tumekuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuja kuzindua mambo mengi ya maendeleo, na sisi kama Baringo tunafurahia. Tumeona matunda ya serikali, na sisi kama Baringo tutashikilia, na 2027 tutachagua serikali bila hata kuitisha Mheshimiwa Rais akuja afanye siasa kule Baringo, kwa sababu sasa tumeshuhudia wingi wa maendeleo. So mimi kama senator wa Baringo nitachangia kushikana na viongozi, nitachangia kwanza, unajuanga responsibilities ama duties ya senator ni kufanya mambo ya oversight, kupigania resources, lobbying resources kuja county na kufanya mambo ya oversight. So mimi kama senator nitasimama kulinda mali ya umma, mali ya wananchi wa Baringo, kufanya kazi yangu ya oversight ili ni make sure kwamba ile rasilimali ama kitengo cha pesa ambayo tunapewa kama county na serikali kuu, mimi nitasimama ni make sure kwamba hiyo pesa imeweza kufanya project ile inahitajika na yale projects ambayo serikali wananchi wamepitisha kwa public participation, mimi nitaweza kufuatilia mpaka nihakikishe kwamba yale projects wametengwa ama wamepitishwa na wananchi itaweza kufanyika kama senator.
Wewe ni first time kweli? Unachapa kama three times.
Acha fitina, acha fitina wanyama.